Haleluya. Wimbo huo ambao kwaya wameimba ni wimbo ambao ina mambo mengi sana na ina uvutio wa kipekee. Mungu wetu awabariki wanakwaya na hata yule aliye compose hiyo wimbo ni baraka sana. Mungu ambariki. Sijui kama ni Ruben Kagame. Amen. Na nashukuru sana. Ni Kigame ama Kagame? Kigame. Asante. Mungu wetu abariki. Msalamie jirani, jua jina ya jirani, pengine ni mgeni mara ya kwanza. Mpe tabasamu. Hakuna mtu alimpa tabasamu. Amen, amen, amen. Mpe tabasamu, pengine hakuna mtu alimpa tabasamu. Asante. Naona hapa kuna uhai kule nyuma. Watu wamekaa ngumu kidogo. Hebu mwambie jirani, yeyuka kidogo, Yesu yuko hapa. Amen, amen, amen. Umeyeyuka bado? Amen. Asante, tunaweza kukaa tafadhali. Ningependa kuchukua fursa hii ya kuwakaribisheni nyote katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Karibuni sana. Kuna baadhi ya wageni wetu hatujawahi kuonana, kuna baadhi ni marafiki ambao wamefika hatujawahi kuonana, lakini kwa niaba ya kanisa kwa jumla ninawakaribisheni sana sana kwa ibada hii. Mungu wetu na aweze kuwabariki. Ninashukuru sana mzee wetu mzee Kikuvi amekuwa nje sana. Tikalibu, tikalibu, tikalibu. Bwana asifiwe sana. Mwambie tu Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Wapatie.
Happy New Year.
Yes.
Tunaweza ongea mengi ya masaa matatu, lakini kwa ajili ya neno niseme Bwana wabariki.
Yes. Yes.
Tuko wazima Machakos.
Yes.
Tunaendelea vizuri. Yesu ni Bwana, ametulinda, tunaendelea vizuri. Ile neno itawachana ya kwamba tutafute ufalme.
Amen.
Tunatafuta vitu mingi tubarikiwe, tuinuliwe, lakini neno linatuambia ya kwamba kwanza tutafute ufalme, nao mengine yatafuata.
Yes. Fine.
Si tufanye hivyo mwaka huu.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Bila shaka. Kwa wale wanaweza kuwa wamekosa kumjua, wanaweza kudhani ni nani huyu anaingia tu. Huyu ni mzee wa mahali hapa, yeye ndiye aliyekuwa chairman wa mjengo huu ambao mnaona, na Mungu akawabariki wakaenda Machakos. Wewe ukiwa umoja unasema ni mbali, angalia mtu anatoka Koi ama Saku na anakuya sasa. Karibu sana mzee, na tumekukaribisha. Karibu sana, Bwana akubariki. Thank you so much. Amen. Juzi pia nilizungumza na mzee Kakai. Mzee Kakai aliwasalamia sana. Mmepokea salamu za mzee, na Bwana akipenda tungependa tumkaribishe tena. Na mzee Kakai ni mchungaji wa makanisa kadhaa kule nyumbani. Amen. Hapa alikuwa ni mzee, lakini kule anapoenda, kwa sababu ya lishe ambayo tunapata, bila shaka ukienda kule huwezi kuwa mnyamavu, kuna kitu kinafanyika. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa mzee na ni baraka sana. Ningependa tuingie katika neno kwa utukufu wake Bwana, na ningependa tuweze kuingia kwa neno la Mungu, Joel chapter 2 verse number 28 and 29. Those
Tuende katika kitabu cha Yohana sura ya pili.
Joel, Yoeli.
O, Yoeli, samahani.
Yes.
Yoeli sura ya pili
From verses number 28 through to 29.
kuanzia mstari wa 28 hadi 29.
Listen to what the Bible says.
Sikiliza kile Biblia inachosema.
And it shall come to pass afterward That I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Verse 29 says, and also on my men servants and on my maiden servants I will pour out my spirit in those days.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
I want us to go now to Luke chapter 24 and verse number 49.
Nataka sasa tuende katika kitabu cha Luka sura 4 mstari wa 49.
Luke chapter 24 and verse number 49.
Luka 24 mstari wa 49.
This is what the word of the Lord says.
Hivi ndivyo neno la Bwana linasema.
Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Look at John again, John chapter 1, and not John, but Acts of the Apostles chapter 1 and verse number 5.
Angalia tena katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5.
Acts chapter 5, chapter 1 and verse number 5.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5.
For John truly baptized you with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Verse 8 of the same Acts chapter 1 and verse number 8.
Mstari wa 8 wa mlango huo huo wa Matendo ya Mitume sura ya pili.
The Bible says, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and even to the uttermost parts of the world.
Lakini mtakapopokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na mwisho wa nchi.
May the Lord bless the reading of his words.
Bwana bariki usomaji wa neno lake.
Father, before you we humbly bow.
Baba, kwa unyenyekevu mbele zako tunainama.
Use us as your mouthpiece.
Tutumie kama chombo chako cha kunena.
Bless your people.
Bariki watu wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Let everybody say amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Wandugu na wapendwa na wadada,
I want to talk on a topic that we all know.
nataka kuongea katika ujumbe ama kichwa ambacho sisi wote tunakijua.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
It was prophesied in the book of Joel.
Ilikuwa imetabiriwa kutoka kitabu cha Yoeli.
This is not as something that the Pentecostals are coming around with.
Hiki si kitu ambacho Wapentekote wamekizimbua ama wamekuja nacho, ni kipya.
It was there, it was prophesied.
Kilikuwepo, kilitabiriwa.
Joel had it.
Yoeli alikisikia
That a day is coming
ya kwamba siku inakuja
that our sons and our daughters
ya kwamba wana wetu wa kike na wa kiume
and all our men servants and our maid servants,
ya kwamba na watumishi wetu wote wa kike pia na wa kiume
they will be filled.
watajazwa.
And the young men will see visions,
Na vijana wadogo wadogo ambao wataona maono,
and the older people will dream dreams.
na watu wazee wataota ndoto.
They will dream dreams.
Wataota ndoto
When they share it with the young men,
watakaposhiriki na watu na vijana wadogo.
the young men will catch it as a vision.
Vijana wadogo wataichukua kama maono.
When the older men stop dreaming dreams,
Wakati wazee ama watu wakubwa wanawacha kuota ndoto,
the young men have nothing to see a vision from.
vijana wadogo watakosa kitu cha kuona maono kupitia ndoto hizo.
However, we've seen also in the gospel,
Na pia tunaona katika Injili
and the Holy Spirit was something that was prophesied.
ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu ambaye alikuwa ametabiriwa.
Pentecostals have remained with the name Pentecost.
Wapentekote wamebaki na jina tu Wapentekote,
But the infilling of the Holy Spirit
lakini kujazwa na Roho Mtakatifu
is not seen.
hakuonekani.
The unction of the power of God,
Ule upako na yale mafuta ya Mungu,
that one has gotten saved and he or she is filled with the Holy Ghost.
ya kwamba mtu ameokoka na amejazwa na Roho Mtakatifu,
And that has become a problem and a nightmare in the Church of Jesus Christ today.
na hiyo imekuwa shida na tatizo katika kanisa la Kristo leo.
And I want to tell us, church,
Na nataka kuwaambia kanisa,
we need the infilling of the Holy Spirit.
tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu.
I wish somebody could say amen.
Amen.
We need the power of the Holy Spirit.
Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Our theme for this year
Mada yetu ya mwaka huu,
is not a simple theme.
sorry,
It's not a simple theme.
si mada ambayo ni rahisi.
This theme,
Hii mada
we want to know Christ.
tunataka kumjua Kristo,
And you know the points that we had said when we were crossing over to this new year.
na tukumbuke ama tujue vile vipengele tulivyovisema tulipokuwa tunavuka katika mwaka huu mpya.
We said we want to know Christ
Tulisema tunataka kumjua Kristo
with the power of his resurrection.
na nguvu ya ufufuko wake.
That power is not the power that we receive after swallowing mukimo or muthokoi or omena.
Hiyo nguvu si ile nguvu tunayoipokea baada ya kula chakula chetu cha kawaida.
No, this is the Holy Spirit power.
Hapana. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
It is a power that cannot be bought from any supermarket.
Ni nguvu ambayo haiwezi kununuliwa kwa duka lolote lile.
It is not a power that the professors and philosophers can achieve it.
Si nguvu ambayo wanafilosofia na maprofesa wanaweza kuipata.
This is a power that is not gained from the wealth that we have.
Hii ni nguvu ambayo haipatikani kutokana na mali tulizozikusanyia.
It is a power that comes from on high.
Ni nguvu itokayo juu.
Can somebody say amen?
Amen.
This is the power that we are talking about.
Hii ndiyo nguvu tunayoizungumzia.
You cannot enjoy the resurrection
Huwezi ukafurahia ufufuko
if you do not know the power that activates it.
kama hujui nguvu inayoihuisha huo ufufuo.
There is a power that activates that.
Iko nguvu inayohuisha huo ufufuo.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
I hope I'm not talking to the Catholics. Please.
Natumaini sihubiri, sizungumze na Wakatoliki.
Hallelujah.
Amen.
There is a higher power.
Kunayo nguvu ya juu.
Hallelujah.
Amen.
And that is the power that we want.
Na hiyo ndio nguvu tunayoitaka.
It is the power of the Holy Spirit.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
When they walk through the power of the Holy Ghost,
Walipotembea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
even the people who have gone berserk, The people who have gone mad,
Hata watu waliokuwa wamechanganyikiwa walikuwa wenda wazimu,
when they see the person who is full of the Holy Spirit,
wakimwona yule mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu,
the demons coil their tails and they leave.
Mapepo yalikuwa yanakunja mikia yao na inaondoka.
Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, I need that power.
Ambia jirani yako,
Oh, I need that power.
nahitaji hiyo nguvu.
I say, speak to your neighbor, tell him, neighbor, tell her, neighbor.
Mwambie jirani,
Shake that neighbor, shake that neighbor.
tingisha huyo jirani yako.
Power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu,
Power of the Holy Ghost. A power that can change.
nguvu inayoleta mabadiliko,
A power that can drive out demons.
nguvu inayofukuza mapepo.
Hallelujah.
Amen.
Power that performs miracles.
Nguvu isababishayo miujiza.
That's the power we need.
Hiyo ndio nguvu tunayohitaji.
That's the power we need.
Hiyo ndio nguvu tunayohitaji, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Power of the Holy Ghost. And listen, my dear brother and sister,
Ndugu zangu na dada zangu,
we want to know the Holy Spirit.
nataka kumjua Roho Mtakatifu.
I want us to know him.
Nataka tumjue,
And after knowing him, we want to make some steps so that we may receive him.
na baada ya kumjua tunataka kufanya hatua zingine ili kwamba tumpokee pia.
Probably not today.
Sorry, sio leo.
Not today. But I want us to go smoothly and nicely so that we may know the Spirit.
Nataka tuende kwa wepesi, polepole vizuri, ili tumjue Roho.
Who is the Holy Spirit?
Je, Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Ni nani huyo Roho Mtakatifu?
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is not a mere influence
yeye si ushawishi tu wa kawaida.
or just a simple power.
Hiyo si nguvu tu ya kawaida ya kirahisi kirahisi.
The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
we have God the Father,
tuko na Mungu Baba,
God the Son, God the Spirit.
Mungu Mwana, Mungu Roho.
They were there in creation.
Walikuwepo tangu uumbaji.
When God was creating us men, man,
Mungu alipokuwa anatuumba sisi wanadamu,
in Genesis 1:26, he said, and let us create man.
katika Mwanzo 1:26 akasema na tumuumbe mwanadamu.
He was speaking in a plural kind of manner.
Alikuwa anaongea kwa namna ya wingi,
Let us make man in our image.
na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
Mark the word, let us.
Weka alama katika neno hilo, na tumuumbe,
And in our image.
na katika mfano wetu.
The Son, the Spirit was there.
Mwana na Roho walikuwa pale.
We need to know
Tunahitaji kujua
who the Holy Spirit is.
Roho Mtakatifu ni nani.
It's not just a mere power and influencer. No, no, no.
Yeye si nguvu tu ya kawaida ama ushawishi wa kawaida,
Because even machines can produce power.
kwa sababu hata mitambo iliyoundwa na mikono ya wanadamu inaweza kutengeneza nguvu.
The cookers, whatever the instruments that you people use, the pressure, you call it the pressure what? It can also produce power.
Hizo sufuria tunazozitumia za kisasa zinazotumia stima, zinatumia pressure, zinaweza kuunda pia nguvu.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is the chief executor of Godhead.
yeye ndiyo kiongozi mkuu wa Mungu ambaye ni kichwa.
He executes.
Yeye huzifanya kazi.
Yes, he is the third person in the Godhead.
Yeye ni watatu katika utatu wa Mungu.
Yes, the chief executor.
Yeye ni mtendaji kazi mkuu.
God created the entire universe
Mungu aliumba ulimwengu wote pamoja na mwanadamu.
together with man. Jesus appeared again in the scene.
Yesu pia akaonekana katika hali hiyo.
When man had sinned,
Wakati mwanadamu alipotenda dhambi,
the person, the Lamb of God that taketh away the sin of the world was Jesus.
mwana kondoo aziondoaye dhambi za ulimwengu alikuwa Yesu Kristo.
He died a shameful death.
Alikufa kifo cha aibu.
He took our place.
Alichukua nafasi yetu,
He became our substitute.
akasimama kwa nafasi yetu,
And then he flew into heaven.
kisha akapaa kwenda mbinguni.
There's no any other religious leader who has flown to heaven.
Hakuna kiongozi yoyote wa dini yoyote alipaa kwenda juu mbinguni.
Hallelujah.
Amen.
Tell me if there is anybody.
Niambie kama kuna yoyote.
There's nobody that has flown into heaven
Hakuna ambaye amepaa kwenda mbinguni, lakini Bwana wetu Yesu Kristo,
but our Lord Jesus. Oh, that Lion of the tribe of Judah.
yeye simba wa kabila la Yuda,
Oh, my Savior, my Lord, my King.
Mwokozi wangu, Bwana wangu na mfalme,
He flew into heaven.
alipaa kwenda mbinguni.
History cannot erase that.
Historia haiwezi kuondoa hilo.
Scientific things cannot erase that.
Sayansi na hiyo mambo mengine haiwezi kuondoa hiyo historia.
The philosophers cannot erase that.
Wanafilosofia hawawezi kufuta hilo.
The tycoons of this world cannot erase that.
Wana biashara wakubwa na wenye mali hawawezi kufuta hilo.
The presidents of the world cannot erase that.
Wakaaji wa duniani hawawezi kuondoa hilo.
There is no army that can erase that.
Hakuna jeshi laweza kuondoa hilo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the man that I'm talking about.
Huyu ndiye mtu ninayemzungumzia,
The Lion of the tribe of Judah.
la simba wa kabila la Yuda.
He flew
Alipaa
after doing the necessary,
baada ya kufanya mambo yaliyomhusu,
after suffering in that rugged cross.
baada ya kuteseka katika msalaba ule wa zamani, alipaa kwenda mbinguni.
He flew into heaven. Hallelujah.
Amen.
He finished his work.
Alimaliza kazi yake,
And then he told his people
akawaambia watu wake ya kwamba naenda,
that I am going, but I will send you the Comforter.
lakini nitawatumia mfariji.
Hallelujah.
Amen.
John 16.
Katika Yohana 16
He will send us the Comforter.
ya kwamba atatutumia mfariji.
So God finished his area of creation.
Kwa hiyo Mungu alimaliza kazi yake ya uumbaji.
Jesus finished his area of salvation.
Yesu akamaliza kazi yake ya ukombozi.
The person that we are left with is the Holy Spirit.
Yule mtu tumebakia naye ni Roho Mtakatifu.
He is our comforter.
Yeye ndiye mfariji wetu.
John 16, look at verse number 8.
Yohana 16 mstari wa 8.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
He came and convicted the world of sin and of righteousness and of judgment. Yes, continue. Nevertheless, I tell you the truth. It is your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper, sema the helper. Semeni Kisungu nyinyi wote, helper.
Helper.
Hata watoto wengine wazaliwe waitwe helper. The helper will not come to you, but if I depart, I will send him to you.
Helper. Lakini mimi nawaambieni iliyo kweli, yamfaa nini mimi niondoke? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
The Holy Spirit is the helper.
Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi.
After God finished his work of creation,
Baada ya Mungu kukamilisha kazi ya uumbaji,
Jesus finished his work of redemption.
Yesu alimaliza kazi yake ya ukombozi.
Now it is the turn of the Holy Spirit.
Sasa ni zamu ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is everywhere.
Roho Mtakatifu ako kila mahali.
He is hovering, is hovering, is hovering.
Yeye amezunguka, yuko kila mahali.
He is even here.
Ako Hata hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He is not tangible. You cannot touch him.
Yeye humgusi, hawezi kuguswa.
No, you can't.
Huwezi.
But you can feel his presence.
Lakini unaweza kuhisi uwepo wake.
And when he does certain things, you will see.
Na akifanya mambo fulani utaona.
So the Holy Spirit
Kwa hiyo Roho Mtakatifu
is the third person of the Godhead.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni sehemu ya tatu ya Utatu Mtakatifu wa Mungu.
He is the one who executes
Ni yeye hufanya kazi sasa hivi.
right now. He is the one who executes.
Ni yeye anayefanya kazi
And he will do his work until when the trumpets will sound.
na atafanya kazi yake hadi tarumbeta itakapolia.
Hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit is a promise.
Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba.
How do you want me to say it? Promise.
Unataka niitaje vipi?
Wa H premise neke nekere itagwakyo ke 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 eh?
Ahadi.
Kerekanio ti otire andu icio a Gikuyu guku. Promise ni nini? Kerekanero ke kereka kerekanero kereko na language ni kali sana na abana befwe bariena ahadi ni nini? Mzee amekuwa Bon City ajui hiyo. Na, nani tena? Nani alikuwa wapi? Mama na Wawire yuko wapi? Anaweza kujua Oluya Titi. Oluya Titi. Yawana kerekanero keregerero. Bas. Aya, iko wapi Wajaka? Roho Mtakatifu ni I mean, ni nini? Promise ni nini? Promise ni nini? Na wagwito wa musi. Promise ni jao? Weda wa promise. Eh? Opio inaitwaje? Eh? Single. Ahadi inaitwa sio single, single. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Holy Spirit is a promise.
Roho Mtakatifu ni ahadi.
And it is a promise unto the church.
Na ni ahadi, ahadi kwa kanisa.
That all of us, after getting saved,
Lakini kwa sisi wote baada ya kuokoka,
that all of us,
ya kwamba ili sisi wote baada ya kuokoka
we can be filled with the Holy Ghost.
twaweza kujazwa na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The Holy Spirit is a person, and he has certain things that I want to mention here very fast.
Roho Mtakatifu ni mtu na ako na vitu fulani ambavyo nataka kuvitaja hapa kwa haraka.
He is a person.
Yeye ni mtu.
He is a promise that was promised unto us.
Yeye ni ahadi iliyokuwa imeahidiwa kwetu.
And is the one that is at work now.
Na ni yeye aliye kazini sasa.
And he is a person.
Na yeye ni mtu.
Why is he a person?
Kwa nini kwamba yeye ni mtu?
Number one, the Holy Spirit speaks.
Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu huzungumza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu hunena.
Acts chapter 13 and verse number 2.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
Acts chapter 13 and verse number 2.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
He is a person.
Yeye ni mtu.
He speaks.
Yeye huzungumza.
The Bible says as they ministered to the Lord and fasted, just as we are in that period, the Holy Spirit said, now.
"Separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them."
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu huzungumza.
And sometimes we hardly hear the voice of the Spirit.
Na wakati mwingine huwa ni vigumu hata tusikii sauti ya Roho Mtakatifu.
We hear our EQ, emotional quotient, and we assume that it is the Spirit of God.
Wakati mwingine tunasikia sauti zetu za ndani zinazotokana na hisia na tunafikiria tumemsikia Roho.
When you are really firm to hear the voice of the Spirit,
Wakati utakuwa uko tayari na umejitegea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu,
the Spirit cannot deceive.
Roho Mtakatifu hawezi kukudanganya.
Never. If he says, follow this route,
Hajawahi, hawezi. Akisema fuata njia hii, anajua kwa nini.
he knows why. If he says, separate unto me Paul and Barnabas,
Akisema nitengee Paulo na Barnaba, anajua kile anachozungumza.
he knows what he's saying. Quite often we know the voices of the sub-chief and the MCAs and the governor than we would know the voice of God.
Mara nyingi tunajua sauti za machifu, magavana na wanasiasa kuliko vile tunavyojua sauti ya Roho Mtakatifu.
You don't want to hear the Spirit
Hautaki kumsikiza Roho
because the Spirit is not here.
kwa sababu Roho mwenyewe hayupo hapa ndani.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu hunena.
What is he telling you now?
Anakuambia nini sasa?
What is he telling you now?
Anakuambia nini sasa?
And that's why we are saying this.
Na ndio maana tunasema hivi.
Paul said, I want to know him
Paulo alisema nataka kumjua
with the power of his resurrection.
na nguvu ya ufufuko wake.
And we are fastening our eyes towards that power,
Na tunakaza macho yetu kuelekea hiyo nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
the power of the Holy Ghost. We cannot do anything without that power.
Hatuwezi kufanya lolote bila hiyo nguvu.
It will be mere words,
Itakuwa tu maneno ya kawaida,
just outward speeches.
ni maneno tu ya nje ya kutamka,
But the power of God is not there.
lakini nguvu ya Mungu haipo pale.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This reminds me when I was coming here in 2000, sharp 2000,
Hii inanikumbusha nilipokuwa nimetumwa kuja hapa mwaka 2005,
2nd of July,
tarehe 2 ya mwezi wa Julai
2000.
2000, mwaka 2000.
It was not easy in Gikomba.
Sorry.
It was not easy in Gikomba.
Haikuwa rahisi Gikomba.
It was not easy.
Hakukuwa rahisi.
And for those of us who may not know,
Na kwa wale wengine wetu ambao hawajui,
the last day that I was leaving that place, it was a week before the 2nd of July.
wiki moja kabla sijakuja hapa, ilikuwa tarehe 2 ya Julai,
We had what we call the AGM.
tulikuwa na huo mkutano ambao huwa unaitwa AGM.
And I told my late Mzee, allow me to go because I've preached two services and you are continuing with the AGM of the church. Let me just go. He said, no, be around.
Na nikaambia mchungaji wangu kwamba niruhusu niondoke kwa sababu nimehubiri Jumapili mbili na anaendelea na mkutano wa AGM.
To make the long story short,
Kufupisha hadithi hiyo refu,
there was a quagmire.
kulikuwa na mvutano na mkorogo,
They started shouting
na watu wakaanza kupaza sauti wakiongea kwa sauti za juu,
towards my spiritual father, Mzee, the late Mzee Mwatha Samuel.
wakimlenga mchungaji wangu ambaye ni marehemu mchungaji Mwatha.
Mzee was very polite.
Mzee alikuwa mtu ambaye ni mpole.
When he saw people shouting aimlessly and carelessly,
Alipoona watu wakipaza sauti hovyo hovyo bila mwelekeo,
he came to where we had sat together with him. He took his Bible and he took off.
alikuja mahali ambapo tulikuwa tumeketi pamoja naye, akachukua Biblia yake akaondoka.
I thought he was going to the office.
Nikafikiria anaenda ofisini.
Lo and behold, I saw his car, because where I sat, I could see the gate. I saw the car going.
Mahali nilikuwa nimeketi nilikuwa naweza kuona gari lake mahali liko, nikaona gari likitoka.
I said, God, I wish I had left, but now this thing is getting me here and I am the subject matter.
Na nikasema Mungu, hata heri ningekuwa nimeshaondoka, maana hili jambo linanikuta hapa na mimi ndo nakuwa wa kuzungumziwa.
They were saying, why should Pastor Randa leave Gikomba?
Walikuwa wanasema kwa nini mchungaji Randa aondoke kwa kanisa la Gikomba?
When I saw Mzee going,
Nilipoona mzee kwamba ameondoka,
elders and the pastors that were there could not do anything.
wazee wa kanisa na wachungaji wale walikuwa pale, hakuna kitu wangefanya.
Things began being chaotic.
Mambo yakaanza kuharibika kabisa.
I stood after praying
Nikasimama baada ya kuomba
and I just raised my hands.
na nikainua mikono yangu.
They said, no, we don't want you to stand. Sit down, sit down, sit down.
Wakasema hatutaki usimame, keti chini.
But let me tell you, my dear brothers and sisters,
Lakini wacha niwaambie wandugu wapendwa na wadada,
I kept raising my hands
niliendelea kuinua mikono yangu
and they cooled down.
na wakatulia.
And I told them,
Na nikawaambia
as we are talking here,
kama vile tunavyozungumza hapa,
the church was packed. I told them, Mzee, my spiritual father has left,
na nikawaambia kwamba mchungaji wangu babangu wa kiroho ameshaondoka,
is not around, is not within the premises.
hayuko hapa, hayuko hapa katika mjengo huu.
And I want to tell you this.
Na nataka kuwaambia hili,
I am the subject matter.
mimi ndiyo jambo ambalo linazungumziwa.
I am told to go to Dandora.
Nimeambiwa kwamba niende Dandora,
And I told them this.
na nikawaambia hivi,
If my going to Dandora
kama kwenda kwangu Dandora
is of God,
imetoka kwa Mungu,
it will be seen.
itaonekana.
If my going to Dandora
Kama kwenda kwangu Dandora kumetokana na uamuzi wa kimwili,
is of the flesh, it will also be seen.
pia itaonekana.
Guess what?
Unaweza kufikiria useme nini?
I had gone to pray those sides of Karen.
Nilikuwa nimeenda kuomba sehemu za Karen.
It's only my wife who knew, but they searched and sought for me until they found me.
Yaani mke wangu peke yake alikuwa anajua mahali nipo, lakini walinitafuta mpaka wakanipata.
I went to those sides of Ngoliba.
Nikaenda mahali hapo kunaitwa Angulima, Ongoliba.
Ngoliba. Ngoliba. Yes. Thika, past Thika.
Akupita barabara ya Thika.
Mama Alice, unajua Ngoliba? I went and hid myself there.
Nikaenda nikajificha pale.
And I prayed for 5 days.
Na nikaomba kwa siku 5.
The fifth day, at night, the Lord just showed me something.
Siku ya 5 usiku, Mungu akanionyesha tu kitu,
That if you are going to leave Gikomba
ya kwamba kama utaondoka Gikomba
and you refuse going to Dandora,
na ukatae kuenda Dandora,
3/4 of the church will follow you.
sehemu robo tatu za kanisa wataandamana na wewe.
Yeah. Which church will be that?
Ni kanisa gani hilo litakuwa?
And the one that you have divided is which one?
Na lile ambalo umeligawanya ni lipi?
Who will be the owner
Ni nani atakuwa mwenye hilo kanisa?
of this church that you have split?
Wa hili kanisa ambao umeligawanya.
And who will be the owner
Na nani atakuwa mwenye kanisa wa lile kanisa ambalo umeondoka nalo?
of the church that you have gone with? I remember it was about 4 in the morning.
Nakumbuka ilikuwa asubuhi, saa 10 asubuhi.
4 in the morning. Yes. I told God, I am going to Dandora.
Nikamwambia Mungu, nitakwenda Dandora.
I am going to Dandora.
Ninakwenda Dandora.
God spoke with me.
Mungu alizungumza na mimi.
I'm not a person that can divide churches.
I'm not a person that can divide churches. Wazee munisaidia hapa.
Mimi si mtu ambaye hugawanya kanisa.
This thing. I'm not a person that can divide a church.
Mimi si mtu ambaye naweza kuligawanya kanisa.
I cannot split the body of Christ.
Siwezi kuugawanya mwili wa Kristo.
I rather go to a jungle and start afresh there.
Heri niende jangwani nianze hapo upya.
But I'm not a person that goes su, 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 and you tell evil of others and you want people to follow you.
Ya kwamba mi si mtu wa kwenda nikiongea maneno hovyo hovyo na nataka watu wanifuate.
I don't have my own heaven.
Sina mbingu yangu mimi mwenyewe.
No.
Hapana.
I told God that night,
Nikamwambia Mungu usiku ule,
I am ready to go to Dandora.
niko tayari kwenda Dandora, lakini Mungu tafadhali uende pamoja na mimi.
But please, God, go with me. Go with me.
Uende pamoja na mimi.
There were so many people
Kulikuwa na watu wengi sana
in Zeduku. They promised me heaven.
ambao walikuwa wameniahidi mbingu.
My children were going to study international schools.
Watoto wangu wangesoma katika shule za kimataifa.
They were going to buy me a big house.
Wangeenda kununulia nyumba kubwa.
They were going to buy me a big car.
Wangenunulia gari kubwa.
Let me tell you,
Wacha niwaambie,
they didn't know.
hawakujua ya kwamba ndani yangu,
But deep within me, I said I heard the voice of God
ya kwamba nilisikia sauti ya Mungu nikiwa pale katika mlima wa Ngoliba.
in Ngoliba. I heard the voice of God.
Nilisikia sauti ya Mungu
And I will not defy.
na sitaikataa.
The Holy Spirit speaks.
Roho Mtakatifu hunena.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Church, another step that I want to say that because the Holy Spirit is a person,
Kipengele kingine ambacho kinagusia kwamba Roho Mtakatifu ni mtu,
the Holy Spirit also works.
Roho Mtakatifu pia hutenda kazi.
1 Corinthians 12:11.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12.
1 Corinthians 12:11.
Wakorintho wa kwanza 12.
The Holy Spirit works.
Roho Mtakatifu hutenda kazi.
Jesus said, if I go, I will send the Comforter.
Yesu alisema kwamba nikienda nitamtuma mfariji.
And this is a person.
Na huyu ndiye mtu.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
The Bible says, but one and the same Spirit works all these things, distributing to each one individually as he wills.
Sorry. First Corinthians chapter 12 verse 11.
1 Corinthians 12, 12, 11.
Okay. Biblia inasema hivi, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
We sometimes worship people,
Wakati mwingine huwa tunaabudu watu
not knowing it is not their own effort, it is the Spirit of God.
bila kujua kwamba si bidii yao, ni kazi ya Roho Mtakatifu.
He works through people.
Yeye hutenda kazi ndani ya watu.
And this is a question that I want to pose it to you.
Na hili ni swali nataka kulileta kwetu sote.
What work is the Spirit working through you?
Ni kazi gani Roho Mtakatifu anatenda ndani yako?
Are you concerned
Wewe je, unahusika ama unafikiria jambo hilo?
that at this particular moment,
Ya kwamba muda kama huu,
the Holy Ghost ought to be working in you and through you?
ya kwamba Roho Mtakatifu anapaswa kuwa anafanya kazi ndani yako na kupitia kwako.
Sometimes we know people by their dresses.
Wakati mwingine tunajua watu kulingana na mavazi yao.
Sometimes we know them by where they sit.
Wakati mwingine tunawajua kwa sababu ya mahali wao huketi.
Ati yule mama akaanga pale, anakaanga pale na pale na anafunganga kitambaa. Ni pale tu anakaanga. Ukimwona utamjua. No, no, no. I want us
Nataka sisi kwamba tujulikane,
to be known with the work that the Spirit of God is working through us.
tujulikane kupitia kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya kutupitia sisi.
You can have your own work.
Unaweza kuwa na kazi yako mwenyewe.
You can have your own business.
Unaweza kuwa na biashara yako binafsi, unaweza kuwa uko na taaluma yako mataasisi, lakini ni nini
You have your own profession. But what is it that the Spirit of the Lord is doing in you?
ya kwamba ni Roho Mtakatifu anafanya ndani yako?
We do not just want to say, we want to know him with the power of his resurrection. Where is that power?
Hatutaki tu tuseme nataka kumjua na nguvu ya ufufuko wa hiyo nguvu iko wapi?
He is a person.
Yeye ni mtu.
The Holy Spirit is the person.
Roho Mtakatifu ni mtu.
Chief executor of Godhead.
Yeye ni mtendaji kazi mkuu wa Mungu.
Number three, because number one, we have said he speaks.
Jambo la tatu,
Holy Spirit speaks.
tumesema Roho Mtakatifu hunena.
Holy Spirit works.
Roho Mtakatifu hutenda kazi.
Number three, Holy Spirit teaches us.
Jambo la tatu, Roho Mtakatifu hutufundisha.
In John 14:26.
Katika Yohana 14:26.
John 14:26.
Yohana 14:26.
John 14:26.
Yohana 14:26.
John, yes, John 14.
Yeah.
Is it
Yeah, 26. Yeah, it is correct. It is
verse
26.
26?
Aha.
What does it say?
Inasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Yes. Yes. But the advocate, Sikieni, is our advocate.
Yeye ni msaidizi wetu, Roho Mtakatifu
The Holy Spirit. He will teach.
atawafundisha,
He will teach all things.
atawafundisha mambo yote.
We need to hear from the Holy Ghost.
Tunahitaji kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu.
What is it that the Spirit of the Lord is whispering in you?
Ni kitu gani hicho ambacho Roho Mtakatifu anakunong'onezea ndani?
I need the Holy Ghost.
Na mhitaji Roho Mtakatifu.
I need to be attentive and obedient to the voice of the Spirit.
Nataka niwe makini na nimsikize Roho Mtakatifu, nimtii.
We hear the voices of our friends,
Tunasikia sauti za marafiki zetu,
whether they mislead us.
na wakati mwingine wanatupotosha.
You don't care because you are so much attached to your friend.
Haujali kwa sababu umeshikamana sana na huyo rafiki yako,
You have not given the Holy Spirit a chance.
hujampatia Roho Mtakatifu nafasi.
What is it that the Holy Spirit is speaking?
Ni kitu gani hicho Roho Mtakatifu anazungumza?
What is it that he is saying?
Ni kitu gani anachosema?
He teaches.
Yeye hufundisha.
And be obedient, my dear brother, sister,
Na uwe mtiifu, ndugu yangu, dadangu mpendwa,
when he whispers something to you.
anapokunong'onezea kitu kwako.
The last one that I want to mention,
Aya tatu ya mwisho ambayo ningetaka kuigusia.
the fourth one is he guides. He guides.
Ya nne ni kwamba yeye huongoza.
He guides in John 16:13.
Yeye huongoza katika Yohana 16 mstari wa 13.
John 16:13.
Yohana 13:16. Sorry. Yohana 16:13.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
But when he, the Spirit of truth, comes,
Lakini yeye atakapokuja Roho Mtakatifu wa kweli
he will guide you
atawaongoza
into all truth.
kwenye kweli yote.
When that Spirit will come,
Wakati huyo Roho atakapokuja,
he, the Spirit of truth,
yeye Roho wa kweli
he will guide you
atakuongoza
into all truth.
katika kweli yote.
Some of those friends of yours,
Baadhi ya hao marafiki zako wengine
they have no truth.
hawana ukweli
And they will not guide you into the fullness of truth.
na hawatakuongoza katika ukamilifu wa ukweli.
The Spirit continues saying in John 16:13 that he will not speak on his own.
Biblia inaendelea kule kusema kwamba hatazungumza, lakini yeye hatazungumza yaliyo yake.
He does not only speak of his own,
Huwa hazungumzi mambo yake yeye mwenyewe.
like When we are in the flesh, we want to speak everything that we love.
Kama sisi wakati tuko katika mwili tunataka kuzungumza kila kitu ambacho tunakipenda.
We want to speak things that pertains to our flesh,
Tunataka kuzungumzia mambo yanayotokana na miili yetu ama ubinadamu, mambo tunayoona kwamba yana thamani.
things that we value. But we are being cautioned here.
Lakini tunaulizwa hapa,
He will not speak on his own.
hata nena shauri lake mwenyewe,
He will speak only what he hears.
lakini atayanena anayoyasikia.
He's hearing from the Father.
Anasikiza kutoka kwa Baba.
He's not just talking because the words are there.
Yeye haneni tu kwa sababu maneno yako pale, maneno matupu,
Empty words. Words that are full of hatred.
maneno ambayo yamejaa chuki,
Words that are not going to benefit you spiritually.
maneno ambayo hayatakufaidi kiroho.
Those words are nothing doing.
Maneno haya hayafanyi chochote,
He will not speak of anything of his own.
hatazungumza kitu chochote chake mwenyewe.
And that's why I'm telling us, church,
Na ndio maana nawaambia kanisa,
the power of the Holy Ghost,
nguvu ya Roho Mtakatifu,
we want it now. We want that power to be made manifest in the church.
tunahitaji hiyo nguvu iwe katika hali ya utendaji kazi, idhihirike kanisani.
Hata hakuna hata amen. Kwa maana that is a strange thing. We don't want it.
Hakuna hata amina, maana hilo ni jambo la kigeni, sio?
We are packed with a lot of religiosity.
Sisi tunakaa katika hali ya udini sana,
We are packed with a lot of things that we want in the flesh.
tunajazwa na vitu ambavyo tunataka katika mwili,
Prosperity, prosperity.
utajiri, utajiri.
Many years during 70s,
Miaka hiyo ya 70
they were saying, you touch Rolls Royce, Rolls Royce. Kulikuwa na gari inaitwa Rolls Royce. Nyinyi hamjui. Rolls Royce. Haya. There was also another vehicle known as Anglia. Touch Anglia. Sio angalia, lakini there was a vehicle known as Anglia.
Kuna ilikuwa inaitwa, unaambiwa uiguse na ukaweze kusema ni yako.
Touch it and claim it. Are you a thief? Are you a thief? You are claiming something that belongs to somebody.
Je, wewe ni mwizi ambao unataka kitu ambacho ni cha mtu mwingine?
Let me tell us, we need the power of the Holy Ghost.
Wacha niwaeleze, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mzee Kikuvi told us here,
Mzee Kikuvi ametuambia hapa, mtafute, mtafute,
seek him, seek him, and then the rest will follow.
kisha mambo yale mengine yatakufuata.
The rest will follow.
Mambo yale mengine yatakufuata.
What are those rest? They will follow.
Hayo magari yanaitwa hivyo, na hivyo vitu vyote vitakufuata.
What is so key?
Kitu ambacho ni cha muhimu sana,
We want the manifestation of the power of God in the church.
tunataka udhihirisho wa nguvu ya Roho Mtakatifu kanisani.
That's what we want.
Hiyo ndio tunataka.
And we want God to cleanse us first as his instruments.
Kwanza tunataka Bwana atutakase kama vyombo vyake.
When the Holy Spirit comes,
Roho Mtakatifu ajapo atakutakasa,
he will cleanse you. He will wash your evil thoughts.
atakuosha mawazo yako mabaya.
You will be an instrument that God can use.
Utakuwa chombo ambacho Mungu anaweza kukitumia.
Hallelujah.
Amen.
I want to be used of God
Nataka kutumiwa na Mungu kabla Mungu aniite nyumbani.
before God calls me home. Hallelujah.
Amen.
Before he calls me home, I want to be used of God.
Kabla aniite nyumbani, nataka kutumiwa na yeye.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amen ya nguvu.
We need the Comforter.
Tunamhitaji mfariji.
Tell your neighbor, help me to preach to that neighbor. Neighbor, we need the Comforter.
Mwambie jirani yako, nisaidie, nisaidie kuhubiri. Tunamhitaji mfariji.
We need the Comforter. The Holy Spirit and fire.
Tunamhitaji mfariji. Roho Mtakatifu na moto atafanya kazi.
He will do things. There's a time we went to those sides of Nyanza.
Kuna wakati tulienda hizo maeneo za Nyanza.
I don't know, Mzee Okello is here, lakini Mzee Okello, asante, Mungu akubariki sana.
Amen. Asante Mzee Okello wako hapa.
They have had a lot of deaths, but may the Lord, the Spirit of the Lord comfort you.
Wamekuwa na maafa mengi, lakini Roho wa Bwana awafariji.
Those sides of Oyani, what do you call it? Those sides of Oyani, there's a particular name. Acute or what? Acute. Hiyo ni jina ya mahali, usidhani ni
Hayo maeneo inaitwa Achu.
Yeye mnahubiri tu hapa Bama, sijui Kikomba. Usikia, there is a place known as what? Acute.
Na kuna mahali panaitwa hivyo.
When we went there,
Tulipoenda pale,
we in that particular home,
katika hiyo nyumba,
mama akajitia abana befwe, kumbe kuna Waluya wako wawili. Abana mwana wanje, mwana wanje, mwana wanje, mwana. Unajua hatujaingia kwa boma, lakini yani hatujaingia kwa nyumba, lakini anasema omwana wanje, mama analia. Tunasema ni nini? Hata tujaingia. Desturi yetu wa H kule, ukiingia kwa boma ukiingia kwa nyumba lazima uombe mahoya. Wachana hii unatafuta sofa set. Kule unaenda kwa nyumba unaanza na nini?
Maombi.
Maombi. Sasa hatujaingia hata kwa nyumba, mama amejitokelezea, mwana wanje, mwana wanje, mwana wanje. Tukiingia tunaona macho ya mtoto imegeuka nyeupe, ndio inaonekana na anasheka. Tukachukua huyo mtoto, tulikuwa na Mutiso, tukachukua huyo mtoto na tukaimba imo nguvu. Mama bado analia nje, na tukasema pepo mchafu wezi kuja kutuharibia huduma ambao tunataka kufanya kwa hii boma. Mtoto huyu tunafunga pepo na lolote lile ambalo linamkabili katika jina la Yesu. Wacha nikuambie, umewacha? Wacha nikuambie. Saa hiyo hiyo, Mzee Mwaura, saa hiyo hiyo mtoto aliachilia spray. Wengine hawajui, wengine bado. Mtoto aliachia nini? Ilitufunika na kuambia, tukauliza mutupatie tu maji tukaoge. Kwanza harufu ambayo ilikuwa inatoka hapo, na tukasema, tukamwambia mama amepona, lakini wacha tuende kwa bafu. Imagine, hii ni cha ukweli, sio kufikiria huko Achuth. Tulipotoka kwa bafu tunakuta mtoto anacheza kwa mlango. Lakini aliachilia nini? The power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hiyo sio tu dini, the power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Waimbaji mngeshaingia pale Roda, there is power. Hebu tunyanyuke kwa maguu. I need the Holy Ghost.
Tusimame basi tuimbe wimbo huu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
You can be filled, but today I just wanted you to know the Holy Ghost.
Unaweza kujazwa, lakini leo ningetaka umjue Roho Mtakatifu zaidi.
Ya kwamba the Holy Spirit can fill you if you are born again.
Ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukujaza kama umezaliwa mara ya pili.
And probably you are here, you are not born again.
Na unaweza kuwa hapa hujaokoka.
Jesus can save you.
Yesu anaweza kukuokoa.
Jesus can save you.
Yesu anaweza kukuokoa.
If you are here, you are not filled. Yes, you are born again, but you are not filled.
Na unaweza kuwa uko hapa umeokoka, lakini hujajazwa Roho.
That is a promise.
Hiyo ni ahadi.
It is a kireko that was promised many years ago.
Ya, hiyo ni ilagiro iliyoahidiwa tangu hapo mwanzoni.
Thank you, Jesus. Amen. Inaitwa ngiro.
Ilagiro.
Inangiro.
Ilagiro.
Inangiro.
Yeah.
Hiyo ni Kitaita. Inangiro. Amen. That is a ahadi and it is a promise for all of us.
Hiyo ni ahadi Ya Mungu kwetu sote.
I want us to go before the Lord. There is power.
There is power, power, wonder working power in the blood
There is power in the blood.
of the Lord.
Jesus.
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, there is power, power in the blood,
In the blood of the Lord Jesus. There is power.
There is power, power,
Yes. King in the
power in the precious blood of the Lord.
They are going to sing once more. They are going to sing once more.
Wataenda kuimba tena, lakini wale miongoni mwetu,
But those of us, could be you are sick.
naweza kuwa uko mgonjwa,
Could be you have not given your life to Jesus.
ama labda hujaokoka,
Could be you want to be filled.
labda unataka kujazwa Roho.
You have been saved, but you have not been filled.
Umeokoka lakini hujajazwa Roho.
This is the time.
Huu ndio muda.
Could you just come?
Basi unaweza kuja.
You are sick.
Uko mgonjwa
You are not born again.
ama hujaokoka,
Don't you be ashamed. Come, come, come quickly.
usione aibu. Kuja tu,
Come quickly. The Lord is here.
kuja haraka, ya kwamba Mungu yuko hapa.
Araboshakakaya. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Yeah. Fasta kidogo.
Kuna nguvu, nguvu
Go, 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 go,
damuni, damuni mwa Yesu, Yesu.
go,
Nguvu, kuna nguvu, nguvu damuni,
Thank you, Jesus.
msalabani mwa Yesu.
Thank you, Jesus.
Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, mwa Yesu.
Oh, Kunango. Yes. Yes. Araboshakakaya. Damuni. Hallelujah.
Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya msalabani, msalabani mwa Yesu.
Kristo imongo. Kaya.
Oh, there is power, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lord, of the Lord.
Oh,
There is power, there is power, power, wonder working in the precious, precious blood. Oh, there is power, there is power, wonder working in the blood of the Lord Jesus. Oh, there is power,
There is power, power,
power, power in the precious, precious blood
of the Lord.
Kuna nguvu
Jesus.
damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni, damuni mwako Yesu, damuni
Urabosakaya. Araboshakayama.
Oh God, refill her with the power of the Holy Ghost.
nguvu. Kuna nguvu damuni mwako.
I pray for this power to come upon her right now.
Kuna nguvu
Receive the power of the Holy Ghost in the name of Jesus Christ of Nazareth.
damuni mwako. Kuna nguvu.
Reba shakataya
Kuna nguvu. Yesu. Yesu.
Katika jina la Yesu naombea msichana huyu Bwana.
One more time. Kuna nguvu, kuna nguvu.
Baba msaidie katika jina la Yesu, ajazwe na Roho.
Damuni mwako. Kuna nguvu
Fill her with the power from the Holy Ghost in the name of Jesus.
damuni mwako. Kuna nguvu, kuna nguvu.
Let the power of the Holy Ghost come upon her in Jesus' name. Come upon her right now.
Yesu.
Come upon her right now. The power of the Holy Spirit come upon her in Jesus' name.
Oh, damu yako
Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah God.
yaponya,
Thank you, Jesus.
damu yako yakomboa, Yesu, damu yako yatakasa, Yesu, damuni mwako, damu, damu yaponya, yakomboa, damu yako yakomboa, yatakasa, yatakasa. Oh, Yesu, Yesu, damuni, damu yako,
Damu yako ya
Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa ambao wako hapa wanataka uokovu. La rabo shakayama.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu tuamini pamoja. Nyinyi ambao mko hapa, rudieni maombi haya nyuma yangu. Semeni, ee Baba, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, kuanzia leo nikufuate. Ninakataa shetani na ujanja wake wote na nguvu zake zote. Naja kwako Yesu, unirehemu, unishike mkono, nitembee na wewe. Asante Yesu, leo ninaomba unisamehe makosa yangu yote. Yesu unisamehe. Damu yako iliyotiririka pale msalabani iweze kunisafisha, nikubalike mbele yako. Ondoa jina langu katika kile kitabu cha shetani na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Yesu
Oh, la rabo shaka kaya mazaya.
Sekerebash.
Ninawaweka mikononi mwako Baba.
Baba, kumbuke katika jina la Yesu.
Unawajua kila mmoja wao, unajua mapito gani wamepitia, lakini kuanzia leo umewaweka huru.
Oh, help. Yes.
Asante Yesu kwa wokovu. Asante Yesu kwa wokovu.
Yes.
Washike mkono Bwana, uwalinde Bwana, uwaongoze katika jina safi la Yesu tumeomba na kuamini.
Yes. Yes. Yes.
Amen. Semeni amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika,
Tusiende, tusiende, tusiende. Chukua huyo. Tusiende. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
ndani ya Yesu. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Ndani ya Yesu
Naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika. Oh, nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Hallelujah. Oh, nimo ndani ya Bwana Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu,
Naburudika.
Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wapi?